Mamlaka yako na uweza wako ulifikia kuonekana Bwana.
Moyo wako ufurahi. Oh yes Lord.
Naamini kana kwamba uliwatoa mahali pale kwa mkono ambao ni wa nguvu, ukawaongoza ukawavukisha katika bahari ambao ni ya Shamu, ukawaongoza katika jangwa lote Bwana, na mahali pale ukawalisha, mahali pale ukawanywesha.
Oi, ukubali kazi hii ikubalike, kazi ya vinywa vyetu, kazi ya roho zetu, kazi ya mawazo yetu ikupendeze. Na kule tumekosea, Bwana utusamehe, Bwana utuonee huruma.
Bwana, naamini kana kwamba hawakuwa wanajua kana kwamba watakula, hawakuwa wanajua kana kwamba watakunywa, sababu ilikuwa ni jangwa ambayo Bwana ilikuwa na ukame, ilikuwa na kiu na ilikuwa na njaa.
Wanadamu hawezi lolote bila wewe. Without you, Lord, we can do nothing. Without your spirit we can do nothing. Oh, tujaze tena, tumekuja utujaze.
Lakini uishie milele na milele, uliyetuumba na kuumba wewe mwenyewe ukafikia kushuka na ukafikia kujidhihirisha, ukafikia kushuka na mkono wako ukafikia kuonekana.
Oh, asubuhi ya leo, there is room for you in our hearts, Lord. There is room, Lord. Oh, yes, Lord. Consider
Na kushukuru siku hii ya leo kwa sababu naamini kana kwamba nao mahali ambao unatoa wanadamu, mahali ambao hawezi wakajitoa, nao mahali ambao watu wako wanafika mwisho, lakini unaingililia kati.
oh, wanadamu bila wewe hawezi lolote. Wewe ndiwe njia. Oh, tutaenda wapi bila wewe Yesu? Wewe ndiye njia, wewe ndiwe kweli, tena wewe ndiwe uzima.
Bwana, kuna uzito unaopata watu wako, lakini Bwana unafikia kuwafungua.
Aliye nje yako tayari amekwisha kumalizika, lakini akaaye kwako ana uzima wa milele.
Baba, najua asubuhi hii njema ya leo sisi ambayo umetujalia nguvu, lazima Bwana tukapate kuamua kukuabudu na kukuinua na kukutukuza katika njia inayokupendeza.
Wamepata wakakoa hawana
Pia na kuomba tu kwa ajili ya wote waliolala mahospitalini, naamini kana kwamba unawajua na pia unawaelewa vyema.
Utuongoze, utuelekeze katika ile njia. Usinyamaze Bwana, uiseme na moyo watu.
Naomba ukaguze miili yao, naomba ukaguze nafsi zao, naomba Bwana ukapitie katika zile vitanda ambazo wamefikia kulazwa, ili Bwana wewe mwenyewe ukapate kuwafikia na ukapate kuwakomboa na ukapate kuguza mioyo yao na ukawainue katika zile vitanda.
Bwana, mimi ninakuomba, Bwana, mimi ninakuomba, Bwana, mimi ninakuomba,
Wengine wao najua ni mateka wametekwa, najua na naamini kana kwamba ni mitego ya ibilisi ambao inawaandama, ni mizigo mizito ambao wamefikia kubebeshwa na yule mwovu shetani.
Bwana, mimi ninakuomba.
Naomba tu kwa huruma na kwa neema zako ukawashukie mahali walipo na ukafikia kuwapumzisha hiyo mizigo, ili wakashuhudie kuwa unaweza na nguvu zako.
Roho wangu roho wangu ninakuinua kwako Yesu.
Kaamini kana kwamba kweli kunaye Mungu anayeinua, kunaye Mungu anayeponya, kunaye Mungu anayetawala, kunaye Mungu anayeongoza.
Oh Yesu, Bwana, mimi ninakuomba, Bwana, mimi ninakuomba, usema neno,
Bwana, nikijua hakika Bwana kuna wengine wanaotarajia kutoka kwako walio mahali pale magerezani Bwana, wengine hata hivyo walifungwa bila sababu, bila makosa Bwana, wanalia machozi ya mioyo Bwana, wakiuliza ni nini ambao itafikia kutendeka ili wakapate kuondoka katika zile vifungo na katika yale mateka.
usinyamaze. Roho wangu unakungoja, roho wangu unakungoja, roho wangu unakungoja, lako
Lakini kwa sababu wewe ni kiongozi, wewe ni mfalme wa wafalme, naamini kana kwamba kwako hakuna jambo lililo ngumu.
lako linaponya, na hilo neno
Kile chochote kinachoanza lazima kikapate kuwa na mwisho.
lako linatakasa, lako linaponaza njia
Naamini kana kwamba utaenda uwafungue kesi zao Bwana. Najua wewe ndiye uliye na uwezo wa kuzitupilia mbali na kusimama nao na kufikia kuwafanikisha, ili Bwana wakashuhudia kuwa unaweza na nguvu zako.
inapitia, lako ni silaha,
Bwana, kuna wengine ambao ni watoto ya mayatima na wakabidhi mikononi mwako Daddy, ukapate kuwaonekania na ukapate kuwabariki Bwana.
lako ni silaha, upanga ule wenye makali,
Bwana, ukawalisha na ukawanywesha Bwana.
lako ni chakula,
Hawana mwingine ambaye ni wa kutegemea isipokuwa ni wewe. Hawana mwingine ambaye ni wa kukimbilia isipokuwa ni wewe Bwana.
roho yangu, neno lako,
Naomba tu hata wale watoto wote walio mitaani Bwana, tunaweza kuwa wanadamu kama tunaona ni wabaya, lakini naamini kana kwamba wewe mwenyewe uko na kusudi jema ya kuwafikia, ili Bwana ukapate kuwafungua Bwana, wakaondokee madawa ambao ni ya kulevya, wakarejea katika maisha ambao ni ya kawaida.
kwa neno linakuwa, neno linakuwa maisha yako inakungoja. Bwana, mimi nakuomba,
Wewe Yesu unatawala, wewe Yesu unaponya, wewe Yesu unafungua, wewe Yesu unainua, wewe Yesu unabariki.
Bwana, mimi nakuomba, sema neno, sema neno,
Naomba Bwana ukafike mahali ambao sisi hatuna uwezo wa kufika, zile vifungo ambazo hatuna uwezo wa kuzifungua Bwana, tunaitisha neema, wewe mwenyewe ukapate kushuka na ukafikia kufungua, kwa kuwa ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa.
lako lina ushindi, lako lina ushindi, lako lina ushindi, lako lina,
Baba, nakuomba nikijua nchi hii Bwana inakuhitaji kwa sababu unastahili sifa zote.
lako lina amani, neno lina
Bwana, najua wewe ndiye uko na uwezo wa kuijenga, wewe ndiye uko na uwezo wa kutatua shida ambazo zimefikia kuikumba.
lako lina uzima, lako lina uzima, sema neno,
Baba, nikijua pia kana kwamba na wengi ambao wako sehemu sehemu ambao Bwana wamekosa hata chakula na kinywaji, na wakabidhi tu mikononi mwako ukapate kuwatembelea.
linangoja,
Wewe unayefungua milango pasipo na milango, wewe unayetengeneza maji hata katika jangwa, naomba ukapate kutembea na ukapate kutenda, naomba ukapate kutembea na ukapate kudhihirisha, ili Bwana tukashukuru na pia tukaseme ni asante.
lako lina nguvu ya nguvu zako, e Bwana Yesu, wekuja wekuja unijaze, wekuja unijaze,
Baada hii ambao ni ya siku ya leo Bwana, na ikabidhi mikononi mwako kapate kuonekana.
Siende kutupita kwa sababu tumefika nyumbani mwako, ili tukapate kulimidi, kuliinua, kuliabudu na pia kulitukuza jina lako.
Mtu anaweza akachukua kwani akamtia, mtu anaweza akachukua kwani ukaja ukamshika ukaitikia.
Tembea katika nyumba hii Bwana, toka katika madhabahu haya Bwana, tembea hata katikati Bwana, mpaka mahali pale nyuma ukapate kuonekana ukitenda mema Bwana.
Be my friend, be my
Takasa kila chombo kilicho madhabahuni, sababu naamini kana kwamba mahali unapoabudiwa, kila chombo kilicho mahali pale umekiweka wakfu Bwana.
be my friend, be my supporter. Oh, shike mkono.
Baba, nakuomba ukapate kuzitakasa, hata viti zote zikapate kutakasika Bwana, vyombo zote zikafikie kutakasika Bwana, nyumba yote ikafikie kutakasika Bwana.
Oh, mtu anaweza akashambuliwa and lakini wewe unaweza ukahifadhi roho, ukahifadhi roho ya mtumishi wako.
Una uwezo, una nguvu na una mamlaka Bwana. Unainua, unabariki, unatangulia Bwana, unapigania Bwana na unaandalia meza mbele ya watesi. Enda ukatende kwa ajili ya kila mmoja, enda ukatembee kwa ajili ya kila mmoja, enda ukaachilia neno lako ambalo linastahili siku hii ya leo katika mioyo ya wapendwa wako Bwana, kijua nikiamini kana kwamba kila mmoja atakuja akiwa tofauti na mwenzake Bwana. Baba, najua yote unayatambua, sisi hatuwezi tukayatambua, lakini wewe unayajua na unayaelewa vyema. Baba, tembelea kila mmoja kivyake, tembelea kila mmoja kulingana na vile moyo wake ulivyo Bwana, lakini neno lako likatimie kwetu sisi wote, ili Bwana tukapate kuenenda kulingana na mapenzi yako Baba, kwa kuwa ndiye Mungu unastahili kuabudiwa. Watoto wetu walio kule mashuleni Bwana, unawajua na unawaelewa vyema, na hilo tishio ambao ni ya kuchoma mashule, naomba tu kwa huruma na kwa rehema zako ukapate kuliondoa, na hiyo roho inayotembea ukapate kuivunja vunja, na ukapate kuitawanya, na ukapate kuiondolea watoto hao. Watoto wakawe na amani, hao watoto wakawe na utulivu, wakawe na ulinzi utokao kwako Bwana, wakawe na mwongozo utokao kwako Bwana. Baba, najua na naamini kana kwamba yeyote yule anayekukimbilia hawezi akaaibika milele na milele. Wewe ndiye kimbilio lake, wewe ndiye msaada wake, na wewe ndiye tegemeo lake. Usikatuache kama watoto yatima, lakini ukawe pamoja nasi, kwa kuwa ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Tunashukuru, tunasema ni asante kwa ule umbali ambao umetutoa, mahali ambao tumefika. Mkono wako umeonekana, mkono wako umeongoza, uweza wako umeonekana, baraka zako zimeonekana Bwana. Naomba tu kwa huruma na kwa neema zako Bwana, kaendelee kutenda zaidi na zaidi, kaendelee kuongoza zaidi na zaidi, kwa kuwa ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Najua na naamini kana kwamba safari hii si bure, kwa sababu kuna ahadi ambayo ulituahidia Bwana katika kitabu ambacho ni cha Yohana 14. Bwana, umetuambia kana kwamba umeenda kutuandalia makao. Baada ya kumaliza kuandaa yale makao, utarejea kwetu Bwana, ili hakika tukaende na wewe mahali ulipo Bwana, pia tukawe mahali pale. Pokea sifa na utukufu ukiwa juu ya zile zako kwa ajili ya kutuona hakika Bwana tukiwa wa maana mbele ya macho yako matakatifu, tukiwa tunastahili mbele ya macho yako matakatifu. Kuna mwingine aliye kama wewe Bwana, kuna mwenye huruma kama wewe Bwana, kuna mwenye baraka kama wewe Bwana. Unafungua ndani, naomba ukapate kutenda kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya uzima wa milele Bwana, kwa sababu unastahili sifa zote. Kuna mwingine kama wewe Bwana, aliyeumba mbingu na akaumba nchi na vyote ambavyo vimeujaza ulimwengu huu zimetoka mikononi mwako Bwana. Amini kana kwamba ulinena yakawa, ulinena yakaumbika Bwana. Amini kana kwamba wewe mwenyewe ulipuliza pumzi yako ikawaingililia wanadamu, hao wanadamu wakaishi Bwana. Kawaida umewaumba kwa mfano wako Bwana, ili wakafikia kukuabudu Bwana. Tu tayari kwa ajili ya kukutolea ibada, tu tayari kwa ajili ya kusimama mbele zako, tu tayari kwa ajili ya kusujudu Bwana, tu tayari kwa ajili ya kushuka ili ukapate nafasi ya kuinuliwa Bwana. Hadi kama maandiko yako matakatifu umetuambia, ikiwa tumeitanishwa na jina lako, hakika tukinyenyekea Bwana na kuomba na kutafuta uso wako Bwana na kuziacha njia zetu mbaya, basi utasikia ukiwa juu enzini mwako, utafikia kutusamehe dhambi zetu na pia utafikia kuponya nchi yetu. Sasa macho yako utayafungua, masikio yako yatasikiliza maombi ambao tunaomba mahali hapa. Hilo ni neno lako na naliweka mikononi mwako Baba, kalifunguanishe kupitia kwa malaika na pia kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Wakati ambao tunaenda kuanza ibada hii Bwana, nakuomba ukawe pamoja nasi, naomba ukapate kujidhihirisha na ukapate kutembea katika madhabahu haya. Yeyote Ambaye atafika mahali hapa akiwa na uzito, wache neema za uponyaji zikashuke kwake Bwana. Yeyote ambaye Bwana atafika mahali hapa akiwa ametekwa mateka ama kufungwa, neema zako zikashuke kwa ajili ya kufunguliwa Bwana. Yeyote atafika mahali hapa Bwana, kama amebeba hakika Bwana mizigo ya yule mwovu shetani, naomba tu kwa huruma ukapate kuachilia neema za upumzisho wa hiyo mizigo, kwa kuwa ndiye Mungu kimbilio, tegemeo na msaada wetu wa karibu. Bwana, kila jambo nalileta mikononi mwako, kila hitaji naileta mikononi mwako Bwana. Baba, nakuomba kila kilio, kwa sababu nakileta mikononi mwako. Wewe mwenyewe ukatusikia ukiwa juu enzini mwako. Umeniambia kana kwamba mkono wako haujapungua, ili hakika Bwana ukakose kuokoa. Sikio lako sio nzito Bwana, hata likakose kusikia Bwana. Naomba tu kwa huruma na kwa neema zako, kuanzia asubuhi ya leo usiende kuficha uso wako Bwana, lakini ukatutazame wakati ambao tumefika ili tukapate kukusujudia, wakati ambao tumefika ili tukashuke ukainuliwe, wakati ambao tumeshuka ili ukanguze mioyo yetu Bwana. Katika maandiko yako umetuambia tukakurudia, nawe utafikia kuturudia. Tumekuja Bwana, tumefika Bwana mbele zako Bwana, tumesimama madhabahuni mwako Bwana, ili tukapate hakika Bwana kufikiwa na unguzo wako Bwana. Naomba tu kwa huruma na kwa neema zako uliyewafikia wana wa Israeli wakiwa mahali pale katika nchi ya mpauni ya Misri, uliyemfufua Lazaro wakati ambao Bwana alikuwa amemaliza siku 4 mahali pale kaburini. Wewe uliyetembea Bwana ukamfikia yule aliyekuwa mgonjwa, aliyekuwa amemaliza miaka 38 mahali pale kando na kisima. Bwana uliyetembea na Ayubu katika kilio na katika majaribu na magonjwa, ukafikia kumuondolea ule uzito na ukafikia kumbariki maradufu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa umembariki mahali pale kwanza. Bwana, najua ulimfikia Ezekieli wakati alipobadilisha uso wake Bwana, baada ya kupokea ujumbe ambao ni wa kufa. Naamini kana kwamba alikulilia, yale machozi na kile kilio kilikufikia Baba. Baba, najua na naamini kana kwamba watu wao wote waliokutegemea na wakukimbilia Bwana walikuwa na mahitaji tofauti tofauti, na huyu mama ambaye alimwagikwa na damu miaka 12 Bwana, naamini kana kwamba alitembea kila mahali, alikuwa anatafuta msaada utatoka wapi, lakini Bwana, wakati ulipotembea, wakati alipoamini na akatembea kwako na akanguza upindo wa nguo lako Bwana, ile damu ilikauka, uponyaji ulitembea pamoja naye. Bwana, tukupe nini? Kwa sababu matendo yako ni makuu Bwana. Hata nikikupa moyo wako ni wewe tu uliyeumba Bwana. Hata nikikupa fedha ni wewe Bwana umetubariki nazo. Hata tukikupa uhai wetu ulitoka kwako Bwana. Ila ni kusema tu ni asante Bwana, ni kutoa shukrani zetu mbele ya macho yako matakatifu, nikukutolea mioyo yetu ili ukapate kuitumia Bwana, kutoa nafsi zetu ili ukapate kuzitumia Bwana kama vyombo zako, kwa sababu unastahili sifa zote. Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna kiongozi kama wewe, hakuna mponyaji kama wewe Bwana. Nakumbuka kule ambao ulifikia kunitoa Bwana, wakati ambao nilikuwa naona kaburi, wakati ambao nilikuwa naona nimefika ukutani, wakati ambao nilikuwa natazama mwisho wangu, wewe mwenyewe ulitazama uhai, wewe mwenyewe ulitazama uponyaji, wewe mwenyewe uliandaa huduma yako Bwana, wewe mwenyewe ulikuwa umeandaa utumishi mbele yangu Bwana. Bwana, najua na naamini kana kwamba kile kilicho sirini hicho ndicho ambacho umetuandalia, kile ambacho hatutarajii kwa masaa haya, hicho ndicho ambacho umetuandalia, kile ambacho hatukijui kwa masaa haya, hicho ndicho ambacho umetuandalia katika mpango wako Baba. Naomba tu kwa huruma na kwa neema zako Bwana, ukatupe macho ambao ni ya kiroho, akili ambazo ni za kiroho, wacha ukatupe masikio ambao ni ya kiroho, kuelewa mbele yetu Bwana, kuelewa kusudi la moyo wako Bwana, kuelewa kusudi la mipango yako juu yetu Baba. Najua na naamini kana kwamba umeniambia mawazo yako yako mbali sana na mawazo ambao ni ya mwanadamu, mipango yako iko mbali sana na mipango ya wanadamu. Bwana, umeniambia akili zako hazichunguziki Bwana. Katika ulimwengu wa kiroho Bwana, tunatembea ili ukapate kutunguza, tunatembea ili ukapate kunena nasi, tunatembea ili tukapone kupitia kwako Bwana. Baba, najua na naamini kana kwamba katika ulimwengu kuna mazito Bwana, katika safari kuna Kilio Bwana, lakini wewe unapanguza machozi, wewe unainua Bwana. Bwana, najua unabariki Bwana, najua unatengeneza njia mahali ambao hakuna njia Bwana. Wewe mwenyewe unachimba visima hata katika jangwa, watu wako wanafurahia, watu wako wanakunywa maji Bwana, watu wako wanafikia kushukuru na kusema ni asante. Baba, najua na naamini kana kwamba haukuwa ni muda mchache ambao ulitembea na wana wa Israeli, lakini katika kutembea kwao Bwana, umeniambia kana kwamba hata miguu yao haikufikia hakika Bwana kufura, hata nguo zao hazikufikia kuchafuka, kwa sababu wewe mwenyewe ndiye uliyekuwa kiongozi wao, wewe mwenyewe ndiye uliyekuwa dereva Bwana, bali ambao Bwana hakika tumefikia, sio kwa neema zetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa mamlaka yetu Baba, sio kwa uweza wetu Baba, lakini ni kwa ajili yako Bwana. Uliona ni vyema kututoa mahali ambao umetutoa na kutufikisha mahali ambao tumefika Bwana. Masaa haya tunashukuru, tunasema ni asante. Mkono wako umeonekana Bwana, mamlaka yako yametenda kazi Bwana, nguvu zako zimefikia kutawala Dadi. Naomba nyumba hii ukaifunike na utukufu wako, kila hitaji litakaloletwa mbele ya macho yako matakatifu Bwana. Najua na naamini kana kwamba wewe uko katika kiti chako cha enzi, naendelea kutuchungulia vile ambavyo Baba tutafikia kukutolea ibada. Naomba tu Roho wako Mtakatifu akachukue ushukani, tusiende kinyume na neno lako Bwana, tusiende kinyume na mausia yako Bwana, tusiende kinyume na muongozo wako Bwana. Kila jambo naliwekelea mikononi mwako, naliachilia mikononi mwako, ili ukatushikilie na ukutuhudumie kama watoto wako Baba. Walio manyumbani ambao wako na udhaifu na uzito katika nafsi zao na katika miili yao, watembelee wakiwa mahali walipo, enda ukapate kuwanguza na ukapate kuwainua mara tena, ukawarejeshe katika njia zako Bwana, na ukapate kuwahudumia kama watoto wako, kwa sababu unastahili sifa zote Bwana. Naamini kana kwamba umetuambia ulituchagua katika ulimwengu huu, nasi sio wa ulimwengu huu Bwana, lakini ulimwengu unafikia kutuchukia. Naamini kana kwamba mwanao Yesu Kristo, wakati ambao walikuwa na uaga ulimwengu huu, alikuambia ukafikie kutulinda, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu Bwana, yeye anafikia kutawala Bwana. Naamini kana kwamba ni kwa ajili ya Injili, ni kwa ajili ya utumishi Bwana, ni kwa ajili ya neno lako Bwana tumefikia kuimarika. Tupe uwezo, tupe nguvu na mamlaka kuendelea, tupe uwezo, tupe nguvu na mamlaka kutenda kazi yako Bwana, tupe uwezo kupata ushuhuda, kwa kuwa ndiye Mungu unastahili kuabudiwa. Pia nakuomba kwa ajili ya huyo mama waliyesema na kwamba yeye mwenyewe ako na kansa katika titi lake Bwana. Asubuhi ile ya leo Bwana ameshuhudia kana kwamba kidonda kimekauka Bwana, maji ambayo yalikuwa yamejaa katika mapafu yake yamefikia kutoka Bwana. Naomba uponyaji na kibali kikapate kutembea na yeye Bwana. Yeye mwenyewe alikuwa anaona kana kwamba amefika mwisho. Sante kwa ajili ya kukausha kile kidonda, sante kwa ajili ya kumfikia Bwana, sante kwa ajili ya kuondoa yale maji yaliyo ndani yake Bwana. Tunamwombea uponyaji kamili akiwa mahali alipo. Naomba akasimame mbele ya wanawake wengi, naomba akasimame mbele ya kanisa Bwana, naomba akasimame kwa wale wote ambao wamebeba mazito na kutoa ushuhuda wake, ili wakafikia kufunguliwa, ili wakafikia kujua kana kwamba unaweza Baba. Ni wengi waliomtembelea, lakini wakaacha kumtembelea kwa sababu waliona kana kwamba hataishi, hatafikia kuondokea ulimwengu huu Bwana. Kuna wale walioenda chini ukafikia kuwainua Bwana, kunao wale wanadamu walijitenga nao, lakini naamini kana kwamba uliwainua ili wakawe ushuhuda katika nchi, wakawe ushuhuda katika ulimwengu, wakawe ushuhuda katika maeneo yao Bwana. Muinue tena katika kile kitanda, wainue wote ambao wamelazwa, watembelee walio na kansa Bwana, watembelee walio na kansa Bwana.
Unaweza kuona lakini wewe ni mtetezi, wewe ni nguvu zangu, msaada wangu ukiwa wewe ndiwe mwamba wangu, tegemeo kutegemea kutumainia na kuinulia macho yangu kuangalia
Wakati jina hilo linatajwa Bwana, wanaona mwisho ndani, wanaona mwisho Baba yangu, lakini wewe ndiye kimbilio lao, wewe ndiye tabibu aliye mwaminifu kwao, wewe ndiye daktari aliye mwaminifu kwao. Watembelee katika zile vitanda Bwana, naomba tu kwa huruma na kwa neema zako, hata vile vidonda ambavyo vimefikia kuoza, wakati unanyosha mkono na kuzinguza, damu ya Yesu itapita mahali pale, zitafikia kukauka na kupona Bwana. Naomba tu kwa huruma na kwa neema zako, hata wale ambao katika nchi za nje Wametembelewa na ugonjwa ambao ni wa Ebola. Wewe ndiye tabibu, wewe unajua dawa ya Ebola. Najua na naamini kana kwamba unaponya wewe mwenyewe, hakika unalinda. Enda ukapokee sifa ukiwa juu ya zile zako, na ukafikie kutuondolea hilo janga, kwa sababu umetuambia tukibisha kwako wewe mwenyewe utafikia kutufungulia. Oh Bwana, nimefika mbele zako, kafungulie watu wako milango Bwana. Nimesimama madhabahuni mwako Bwana, nikikusihi kwa huruma na kwa neema zako, kawashukie na ukawaponye, kawashukie na ukawatembelee Bwana, waondolee mizigo mizito Bwana, waondolee magonjwa katika nafsi zao, waondolee magonjwa katika maisha yao Bwana, kwa sababu unastahili sifa zote, uishie milele na milele.
Inua mikono yako, mwambie mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana.
Pia nawaombea tena walio magerezani, amini kana kwamba kuna wengi hata wameokokea mahali pale wanaolisifu jina lako Bwana, wameacha yote walioyatenda wakafikia kusimama nawe Bwana.
Mutheru, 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 mutheru.
Naomba ukapate kuwanguza na ukapate kuwafunguanisha.
Ngai wĩna hinya,
Tawala katika madhabahu haya, kila mmoja akipiga magoti umsikie, kila mmoja akileta kilio chake Bwana, panguza machozi, jibu swali lake.
Ngai wĩna hinya. Mshukuruni na mpeni Bwana sifa na utukufu wote.
Tembea Yesu, tembea katika mioyo yetu.
Heshima na adabu ni zako, sifa zote ni zako, utukufu wote ni wako Bwana Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye kuokoa, Mungu mwenye kuponya ni wewe Yesu.
Hatuna msaada mwingine, hatuna kimbilio lingine, hatuna tegemeo lingine. Umetutoa mbali, umetufikisha mahali hapa.
Bwana Yesu ni wewe. Mungu na uwezo na mamlaka zote zinatoka kwako.
Endelea kutuongoza,
Ni wewe mwenye nguvu.
endelea kutunyooshea njia, endelea kutufungulia milango.
Mara moja umesema na mara ya pili nguvu zote ni zako, uweza wote watoka kwako.
Wacha Roho wako Mtakatifu akadumu ndani yetu Bwana.
You are the mighty God. You are the most high living God.
Neno lako linaweza, neno lako linaponya, neno lako linafungua, neno lako linainua, neno lako linabariki.
You are the final say, Adonai. You are wonderful God. You are the mighty God. You are the Alpha. You are the Omega.
Na kuhitaji Bwana katika ibada ya siku ya leo, ukatende kama Mungu na ukajidhihirishe.
You are the finisher of the good works you began in our hearts. Ni wewe Yesu mtakatifu, wewe mwenye nguvu, wewe mwenye uwezo, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye rehema na huruma nyingi.
Nitashukuru na pia kusema ni asante. Walio majiani, walio manyumbani, wafunguanishe wafike katika ibada hii ili tukapate kuunganika katika umoja, kwa sababu unastahili sifa zote.
Asante kwa siku ya leo, asante kwa neno la leo, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, asante kwa wale watu unaleta nyumbani kwetu, asante kwa uponyaji, asante kwa ukombozi, asante kwa urejesho, asante kwa
Onekana, tenda mema, kwa sababu unastahili sifa zote. Katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini.